Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Walemavu NCPWD imeanzisha mpango wa ushauri na mwongozo wa kazi wa Tunza ili kukuza maendeleo ya kibinafsi na kitaaluma kati ya wanafunzi na washiriki wa mafunzo wenye ulemavu ili kukuza kujiamini, ubora wa kitaaluma na ushirikiano wa kijamii. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya kwanza na aina yake katika historia ya kujumuisha ulemavu katika Chuo Kikuu cha Eldoret, kaimu afisa mkuu mtendaji wa NCPWD Eva Njoroge alidokeza kuwa ni kupitia mpango huo ni nia ya kuhakikisha upatikanaji sawa wa elimu na mafunzo bora kwa wanafunzi wenye ulemavu kwa kuondoa vikwazo vya kujifunza na kuwezesha ushiriki wao kikamilifu katika mazingira ya kitaaluma.
There is rape. When, where, and what to do when this thing happens. How do you get help? To whom do you get help? When, where? So that's what we are learning today. Today, take this as a hospital. It is not business here. It is not business here. We are not in a market. We are not in business here. We are focusing on GBV clinic. Fighting, battering, violence, rape. We focus. That is the key. I represent Embu County. I have come to learn on gender-based violence, how I can get help, and the information that I am going to get from this place, I go back to my place and I will also disseminate the same information to the others. And this has been made it possible by DESK for us, the deaf community, to get the information. The major challenge is in the area of communication. When the deaf, it happens, maybe they are raped, they go to the hospital. The area of communication, writing, we need, and the area of communication, writing becomes a challenge. We don't have interpreters in the hospital.